Msichana mmoja anauguza majeraha baada ya kufanikiwa kutoroka kwa mwajiri wake katika mtaa wa Runda hapa jijini Nairobi. Mercy Mwake anadai kwamba alikuwa amefungiwa ndani ya nyumba hiyo ya Beatrice Muthoni Nderitu tangu mwaka 2014 huku akiteswa. Muthoni alikamatwa na kuachiliwa kwa dhamana.
Ni uchungu anaouhisi Mercy Mwake, msichana wa miaka 25 aliyeponzwa na ari yake ya kutaka kuendelea na masomo.
Ingine umefanya tu makosa kidogo, labda hujatengeneza mahali vizuri vile anataka, ananichapa.
Mercy anasema alipata ajira ya kazi za nyumbani mwaka wa 2014 baada ya kuacha kazi kwengineko, akipewa ahadi iliyompa matumaini, ahadi kuwa angesaidiwa kujiendeleza kimasomo na mwajiri wake mpya Beatrice Muthoni Nderitu baada ya kufanya kazi kwa muda, ahadi ambayo imemwacha na makovu na simanzi kuu. Kulingana na Mercy, mwajiri wake hakuivunja ahadi hiyo tu, bali alianza kuwa katili kwake. Kuadhibiwa kwa kupigwa na vifaa tofauti kama vile vikombe, mwiko na mabomba vikawa kama ada. Mercy anasema kuwa yeye pamoja na mwajiriwa mwenzake wa kike walitakiwa kuanza kazi za nyumbani majira ya saa 10:30 alfajiri hadi saa 6 usiku wa manane walipopata nafasi ya kula. Malazi yao nayo yakawa ni sakafu tu, ikiwa lazimu kustahimili baridi kali japo kujipumzisha.
Kimbia nikikufika kwa gate nikangoja mtu akifunguliwa, mi nikatoroka sasa nikakimbia.
Ndipo alipojiokoa Mercy kutokana na ukatili wa mwajiri wake ambaye anadaiwa kumtesa mfanyikazi wake mwingine hapo awali aliyefanikiwa kutoroka mapema. Mercy sasa yupo katika mikono salama ya familia yake ambao hawajaonana kwa kipindi cha zaidi ya miaka 3, kwani Muthoni hakumruhusu kuondoka au hata kuwasiliana nao.
Mara ya mwisho kumwona ilikuwa tarehe 22nd of November 2014.
Mtuhumiwa Beatrice Muthoni Nderitu amekamatwa na anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiambu kwa madai ya kudhulumu haki za mfanyikazi wake na kumtesa. Mwari Lumumba, Citizen Nipashe.
Miaka 2.